Ni tofauti. Kuangalia Yanga the way wanacheza tofauti ni vile Simba wanacheza, tofauti vile Azam wanacheza. So lazima mwalimu uwe na akili zaidi ya kuweza kujaribu kuwadhibiti wale, maanake ukijaribu kuangalia Yanga Afrika wa mipira yao yote tunajua ikianza wapi na kwenda wapi. So mimi kazi yangu ni kujaribu kuwadhibiti, yani tuweze kusili hizo milango yote ambao wanataka maybe kupitia, then tujaribu tuweze kuona kuwa tunawapunish na nafikiri uzembe wao pia sehemu ambapo maybe watakuwa weak, lakini ukijaribu kuangalia ni timu nzuri, sisi hatuwaogopi, tuna have respect yao na mchezo najua utakuwa mchezo mzuri, vijana wangu najua wana mentality. So ni mchezo ambapo kwa vijana wangu sitaki ile pressure ingie kwao, pengine maybe pressure ikiingia kwao wataharibu mchezo. Nataka wawe pressure iwe kwetu sisi kama benchi, lakini wachezaji wangu sitaki kuona pressure kwao, waende wacheze mpira wajienjoy, and then tungoje dakika 90 za mwisho.
Swali la pili kwa coach. Karibu.
Coach, tumeshuhudia kocha wa Young Africans Ismail Kopa amekuwa akiorodhesha baadhi ya nyota kabla ya mchezo. Alizungumza hivyo mechi dhidi ya Coastal Union, alizungumza hivyo mechi pia iliyofuata, na timu zote hizo ambazo amemaliza nazo tuliona jinsi gani hao nyota alivyokuwa amewashika, na leo pia amezungumza pia kuelekea katika mchezo wenu. Pengine tutegemea mabadiliko ya mbinu kwa wachezaji wako ambao wamesha leo.
Kitu cha kwanza nimesema hapo awali, nafikiri ukiangalia interview zangu zote, mimi huwa nikicheza na timu yoyote huwa najaribu kuangalia mwalimu philosophy yake, mwalimu opponent. Ukiangalia mifumo ama ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, unakwenda kuangalia mchezaji utapotea. Leo unaangalia mwalimu anataka nini. So already nishaona mwalimu anataka nini. Mimi kwenda, nimesema hapo awali kuwa ni kwenda kufanyia kazi sehemu zile ambao najua iko very strong, na ni timu nzuri, ukiangalia vizuri maybe wana point pia hapo mbele. So sisi uwezo wangu na vijana wangu pia wanajua hilo, wanalijua na ni hao wenyewe. Tupunguze makosa, tukipunguza makosa mchezo utakuwa mzuri na watu wataenjoy uwanjani. Nafikiri pale watu watakuwa nafikiri watu watatoka kuenjoy siku ya kesho. Mimi naamini na believe my boys, najua wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri. Hapa nyuma tumecheza, tumekuwa na namba kidogo ya wachezaji, namba za wachezaji tulikuwa na maybe vibali vyao vilikuwa bado, lakini na maadhira ukiangalia viongozi wamejaribu kunifanyia wepesi na wamefanya haraka haraka. Kuna wachezaji ambao nimewapata tena already watatu hivi ambapo najua watakuwa kwa mchezo wa kesho. So mimi kikubwa ni kujaribu kuweza kuzuia sehemu zake zile ambazo ziko very strong, na tuone na plan yake second half inshallah. Lakini kwanza najua milango yake anapita wapi na wapi. So mimi nitajaribu kudhibiti mwanzo hizo na nituone next option atatumia wapi. So ndio kikubwa cha mwalimu kuweza.
Asante sana kocha, na sasa namkaribisha mchezaji ambaye ni Nene Mwakorocha, yeye atakwenda kutueleza kwa upande wao.
Question?
Muhsin, sports presenter from CHAPESA Media. Three consecutive tough games with the separate crucial things important coach speak to you about these games, and also how could you ensure as a player you maintain to get at least a point from these games?
The last two games, it was very unfortunate we dropped points, but this game we're going into tomorrow is really going to be a tough one, but we're hoping for a point, definitely.
Thank you, Nonye. Thank you, coach. And I wish you all the best in tomorrow's game. Na hivyo ndivyo tunavyokamilisha.